Yes, klabu ya Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi ya kandanda hapa nyumbani Tanzania, siku ya Jumatano watakuwa na kibarua kwenye michuano ya Afrika kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Real Bamako kutoka pale Mali. Yanga wanatafuta tiketi ya kwenda hatua ya robo finali michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, na kama watashinda mechi zao mbili za nyumbani dhidi ya Real Bamako hiyo tarehe 8 kwa maana Jumatano, na ile mechi dhidi ya US Monastri, basi watakuwa na nafasi kubwa ya kutinga hatua inayofuata ya robo finali, ama watakuwa na uhakika wa kwenda katika hatua ya robo fainali. Sasa Yanga kama wasiporekebisha baadhi ya maeneo, inawezekana ikawa ngumu sana kwenda robo fainali, kwa maana kwamba robo fainali itabaki story tu kwa wananchi kwenye mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukifuatilia wananchi Young Africans unapata picha ya kwa nini nakwambia hivyo, hasa kwenye magoli ambayo Yanga wamekuwa wakifungwa siku za hivi karibuni. Kwenye mabao matano ya mwisho ambayo Yanga wamefungwa, mabao manne katika mashindano yote yametokana na mipira ya kutenga, yani wazungu wanasema set pieces, yani mipira iliyokufa ndio imesababisha Yanga wafungwe magoli manne kati ya magoli matano ya mwisho ambayo wamefungwa. Kama wataendelea kuwa na mwendelezo huu mbovu wa kuruhusu magoli katika mipira ya kutengwa, kwa maana mipira ya free kick, mipira ya kona, mipira ya penati, basi inawezekana ikaleta sintofahamu na ikawa ni story tu za magazeti ama story za hapa na pale kuhusiana na hatima ya kikosi cha Young Africans kwenye hatua ya robo finali. Ukitazama kwa maana ya kimahesabu iko wazi kwamba Yanga akishinda mechi mbili anatinga hatua ya robo finali, lakini kama watashindwa kurekebisha katika haya maeneo inawezekana ikawa changamoto na inawezekana ikawa story tu wao kwenda hatua ya robo finali. Nimekujuza kwenye mechi zote, mashindano yote, mechi tano za mwisho wameruhusu magoli manne katika mashindano hayo yote kutokana na mipira ya kutenga. Dhidi ya US Monastri, mchezo wa kwanza kabisa wa makundi kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga waliruhusu kufungwa magoli mawili, magoli 2-0, na magoli yote mawili ambayo yalifungwa kwenye ule mchezo yalikuwa ni ya mpira wa kutengwa, mipira iliyokufa ndio ilizaa magoli katika mechi ile dhidi ya US Monastri ugenini pale Tunisia. Yanga wakapoteza wakifungwa goli 2-0. Wakitoka pale wakaja kucheza dhidi ya TP Mazembe uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga wakashinda magoli 3-1, lakini goli moja ambalo walifungwa kama una kumbukumbu nzuri na TP Mazembe ilikuwa ni free kick, mpira wa kutengwa mwingine. Yanga wakaruhusu goli kwenye ule mchezo, na goli lilikuwa katika misingi ile ile ya mipira ya kutengwa na ikawa ni goli la tatu kwenye mechi nyingine tena ambayo wameruhusu. Lakini mechi ya Real Bamako ambayo walicheza pale Mali, Yanga walikuwa na uongozi wa mchezo, walikuwa na uongozi wa mchezo kwa kitambo kirefu, lakini baadaye wakaupoteza uongozi wa mchezo mara baada ya kuruhusu kufungwa goli jioni kabisa, dakika za mwishoni kabisa la mpira wa kutengwa. Ilikuwa ni kona, ikapigwa kona, heda ya maana, mwisho wa siku watokeka mpira ndani ya nyavu na Yanga wakaruhusu goli jingine la mpira wa kutengwa. Lakini pia mechi ya mwisho Yanga kucheza ya mashindano ni mashindano ya Azam Sports Federation Cup, licha ya kushinda ushindi mnono wa magoli 4-1 dhidi ya maafande wa Tanzania Prisons, lakini Yanga ameruhusu pia goli la mpira wa kutengwa siku ya jana ilipigwa kona pia, Jumanne Alfadhil Nkazi akapiga kichwa moja kwa moja ndani ya kamba. Magoli ya mipira ya kutengwa na magoli yote yamefungwa golikipa Djigui Diarra. Lakini pia ukiangalia eneo lao la ulinzi, mabeki ni wale wale, hajabadilika sana. Mabadiliko yamekuwa madogo, lakini bado makosa yamekuwa mengi sana. Mipira iliyokufa yani set pieces ni ugonjwa wa timu zetu nyingi za ukanda wa Afrika Mashariki. Inawezekana tukawa tunazungumza kuhusiana na Yanga, lakini pia hata Simba wana changamoto hiyo. Inaweza kusema ni changamoto ya timu nyingi za Afrika Mashariki. Timu za Tanzania pia zimekuwa na changamoto hiyo. Nafikiri ni jukumu sasa la kocha wa kikosi cha Yanga Nasreddine Mohamed Nabi, benchi la ufundi Akiwemo pia pale Cedric Kaze na wengine, kuangalia namna gani bora ya kuweza kudili na maeneo haya ya mipira ya kutengwa, ili mwisho wa siku wawe katika wakati salama ama wawe katika mazingira ambayo yatakuwa si hatarishi ya kuruhusu magoli mengi sana. Mechi inayofuata ya Yanga ni Jumatano dhidi ya Real Bamako, uwanja Benjamin Mkapa. Tuna tukatazame tuone kama benchi la ufundi limefanyia kazi hizi changamoto ambazo kimsingi zimeonekana kujitokeza. Hii ni VOT Media. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Asante, enjoy, uwe na weekend njema.